Aje niambie kwamba kwanza tuzingatie maridhiano yaliyopo katika nchi. Pili, tuzingatie maslaha ya nchi na hasa juu ya amani. Kwa hivyo kuna haja pasiwe na mvutano juu ya matokeo yatakayotangazwa. Sasa pamoja na hayo, nataka niwaambie waandishi kwamba Tume ya Uchaguzi kwa mara ya mwanzo walikubali kuakhirisha kutangaza matokeo kwa madai yetu kwamba sisi tunadhani kwamba tumeshinda. Kwa hivyo tume kutuambia tuleteeni results sheets zenu. Hizi results sheets kutoka vituo vya kupiga kura ndio vinaonesha matokeo halisi ya uchaguzi. Bahati mbaya hatukuweza kupeleka results sheet zote. Kwa hivyo hata tungeendelea kudai kwamba tumeshinda, ushahidi gani? Hiyo hasa ndio sababu kubwa iliyotufanya sisi tukubali kwamba tulikuwa baadhi ya mawakala wetu hawakufanya kazi ambayo tuliwatuma waifanye, walituangusha. Hiyo ndio sababu kubwa iliyofanya sisi hata ukiendelea kubishana tu, utakuwa unabishana huna ushahidi. Kwa hivyo ile ya Mzee Moyo kwamba tuzingatie maslahi ya nchi, pasiwe na mvutano, lakini hakuwa na sababu. Kama kuna sababu za mvutano tusingekubali, tusingekubali kabisa. Lakini watu wetu, baadhi ya mawakala walituangusha. Ndio maana tukasema mara hii lazima tupate competent agents wanaoweza kuwakilisha chama. Ndio ukweli wa mambo hayo. Halafu Hafidh ana ambao Ismail kalitaja kidogo, kwa nini tunalalamika hatukai katika serikali tukalizungumza. Nadhani nimesema huko katika maelezo yangu kwamba hili tushali raise mara nyingi na wenzetu, tushalizungumza mara nyingi mpaka barua kuandikiana, lakini hakuna response kutoka kwa wenzetu, kwa sababu utaratibu uliopo sasa hivi unanufaisha wao, kwa hivyo hawana interest hili swala kuli address. Ndio maana kufika pahala tukasema sasa hivi wananchi wayajue ya mambo. La pili ambalo nisema halimo, sema kwa nini siwaachii wengine. Ndugu Bakari, wewe umesikia nani nimemzuia mimi? Nani? Sio wewe Kido, Kido. Kido, hebu niambie, umesikia kuna mwanachama gani wa CUF aliyekuwa na nia kugombea urais wa Zanzibar nikamzuia mimi?
Hapana, sio swala la kumzuia, lakini inaonekana wengine hawana sifa, hawajitokezi, ndio maana swali langu.
Sasa mimi nitajuaje? Hata kama ana sifa ni uamuzi wa mtu mwenyewe. Mimi najua na sifa, nimeamua kujitokeza. Sijamzuia mtu mwingine mwenye sifa asijitokeze. Upo?
Sawa.
Haya. Nafikiri tumemaliza.
Wanahabari tunakushukuru.